Siku ya pili ambayo Mungu amekupa neema ya kuweza kufika. Na hakika kwamba hautarudi kama ulivyokuja. Amen.
Amen.
Kuna jambo ambalo Mungu anaenda kufanya kwenye maisha ya kwako.
Amen.
Jambo ambalo natamani nikushauri mtu wa Mungu ni hili. Usijaribu kuweka mazoea na Mungu. Amen.
Amen.
Usijaribu kuweka mazoea na Mungu. Mungu huwa hazoeleki.
Amina.
Tunatuona sisi tunatembea na Mungu kwenye viwango vya namna hii, lakini bado Mungu kwetu ni mpya kila leo.
Amen.
Hakuna siku hata moja nafika mahali nasema nimemzoea Mungu. Hata wakati nakuja hivi nilikuwa namwambia kijana wangu najisikia hofu, najisikia woga. Nikitafakari kile ambacho Mungu anaenda kufanya naogopa, nasikia hofu. Yaani mimi kuja kuzungumza na ninyi habari za Mungu sioni kama ni jambo la kawaida. Naona ni jambo ambalo Mungu amenipendelea sana.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wangapi huko duniani?
Amen.
Lakini amenipa neema kuja kuongea na wewe.
Amen.
Kwa hiyo wewe na wewe ukipata nafasi ya kumsikia mtumishi yoyote wa Mungu, ujue ni Mungu amekupendelea.
Amen.
Ujue ni Mungu ana kitu kwa ajili yako.
Amen.
Kwa hivyo mtu wa Mungu, ondoa mazoea na Mungu kabisa.
Amen.
Na usimwekee Mungu mipaka.
Amen.
Hata kama uliwahi kuombewa mara nyingi sana bila kupokea majibu yako, hiyo isikufanye ukakata tamaa.
Amen.
Mungu ni Mungu wa wakati.
Amen.
Anajibu kwa wakati sahihi. Na Mungu hataki mtu ambaye anamzoea.
Amen.
Mungu anataka mtu ambaye mara zote anamuogopa, mara zote anamheshimu, mara zote anamhitaji.
Amen. Amen. Amen.
Na hata kama akifanya jambo kubwa kiasi gani, bado usione kwamba huo ndio mwisho wake.
Amen. Amen.
Ana uwezo wa kufanya hata zaidi ya hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unataka uketi ukiwa unapiga makofi na kushangilia mbele za Bwana. Amen. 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 Oh yes. Oh yes. Mm-hmm. Habari za tangu jana watu wa Mungu? Nzuri eh? Aha, usiku wenu umekuwaje? Umekuwa vizuri eh?
Amen.
Good. Leo tunaenda kwenye kitu kingine. Jana niliwaambia kwamba nitagusia cha Jumatatu na nitamalizia na cha Jumanne. Amen.
Amen.
Leo tunakupiga cha Jumatano. Sema kitu cha Jumatano.
Kitu cha Jumatano.
Sasa kuna namna mtamkaji, tunasema kitu cha Jumatano. Sema kitu cha Jumatano.
Kitu cha Jumatano.
Lazima weke kidogo, usiende tu kitu cha Jumatano. Ongea Kiswaga. Wewe ni mtu wa Mungu.
Amen.
Unasema kitu cha Jumatano. Hebu sema tuone.
Kitu cha Jumatano.
Yes, hicho ndicho ambacho Mungu ametupatia. Amen. Kitu cha lini? Cha Jumatano. Unaweza ukaandika kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu au kama unataka kuboresha zaidi unaweza kuandika faida za kutembea na Mungu.
Amen.
Kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu. Amen.
Amen.
Kutembea na Mungu. Nikisema hii sentence kutembea na Mungu, nafahamu kuna mtu anaweza akawa na picha za kwake ambazo yeye mwenyewe zimemjia kwenye ufahamu wake. Lakini leo nataka nikufundishe kitu kidogo kitakachokusaidia wewe ujue jinsi ya kutembea na Mungu na faida za kutembea na Mungu. Amen.
Amen.
Nikianza safari yangu kuanzia hapa nikiwa na amani, nikamwambia twende mjini. Tutakapoanza hatua hivi hapa tumetembea. Amen. Kwa mimi nitasema nimetembea na amani. Alafu amani atasema nimetembea na baba, si ndio? Na prophet, si ndio? Ehe. Sasa kutembea na Mungu, Mungu hatumuoni. Je, Mungu atashuka akanyage ardhini niweze kutembea naye kama hivi, au atatumia mfumo gani ambao utanisaidia mimi niweze kutembea naye? Amen.
Amen.
Hilo ni swali ambalo utalijibu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninyi ambao mko mbali mnaweza mkasogea tu karibu hapa, nisipate shida kuwatazama na kuwaona kwa sababu bado watu hawajafika wengine. Kama wanakuja basi watakaa nyuma. Wewe kama umewahi kaa tu karibu hapa. Na usiogope, unaonekana hapo ulipo. Usianze kuwaza kwamba mimi labda nimekaa kwa sitaonekana. Mungu anakuona. Amen.
Amen.
Kwenye Biblia tunamfahamu mtu mmoja kwa jina la Henok. Amen.
Amen.
Henok ni kwa Kiswahili ni Kwa Kiswahili ni Enoko.
Enoko. Enoko.
Enoko. Kwa Kiingereza Enoch. Henoko Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Kwa sisi tutumie Henoko au Enoch.
Yote tu.
Jamani tutumie nini? Hebu niambieni ninyi. Watu wa Mafinga, tutumie jina gani hapo? Henoko. Tutumie Enoko. Tuweke E. Unaona sasa tutumie jina gani? Enoko. Wewe? Mnamweka baba yenu hapa. Mzee, tutumie jina gani? Kuna Henoko. Lolote tu. Mzee hataki shida. Mzee anasema lolote tu. Okay, huyu Henoko au Enoch kama nilivyosema. Biblia inamueleza kwa kifupi sana.
Biblia haielezi mambo makubwa sana kumhusu, lakini inaeleza mambo machache mno, alafu mambo machache yana kitu kikubwa sana.
Amen.
Amen. Kumbuka somo letu tunasema kutembea na Mungu au faida za kutembea na Mungu. Biblia inasema Henoko aliishi miaka 365. Lakini miaka 65 alikuwa akiishi peke yake. Alikuwa akitembea peke yake. Alikuwa akifanya mambo yake peke yake. Alikuwa hamhusishi Mungu kwenye jambo lolote. Kwa miaka 60 mingapi? Na mitano. Akamzaa mtoto wake anayeitwa Metusela. Huyu Metusela alipomzaa tu akaanza kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumbe kuna watoto tunawazaa, alafu tukishawazaa hawa watoto maisha yetu yanabadilika. Tunaanza kutembea na Mungu baada tu ya kuwazaa hawa watoto. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna ambavyo Mungu anataka tuwatengeneze hawa watoto wakawe hatima kubwa kwenye dunia. Kwa hiyo ni lazima tuanze kubadilisha mfumo wetu wa maisha ili tuwatrain kwa vitendo. Akimtazama baba alafu na yeye mwenyewe aige kutoka kwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana baba anaweza akawa anakunywa pombe, baba anaweza akawa anafanya mambo ya ajabu ajabu, lakini akianza tu kuzaa akili inaanza kumcheza kwamba tayari mimi ni baba. Hivi kweli mwanangu yupo hapa ananikuta mimi nimerudi nimeelewa natembea namna hii itakuwaje? Hivi mwanangu kweli anaona mimi najitapikia matapishi? Hivi mwanangu anaona nimekuja nimejisaidia? Nini maana yake? Kwa hiyo baada tu kuzaa mtoto anaanza kubadilisha nini? Mfumo wake wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Henoko aliishi maisha yenye umri wa miaka 365. Lakini katika miaka 65, katika miaka 365 ni miaka tu 65 aliyoishi peke yake bila Mungu. Lakini kuanzia mwaka wa 65 kuendelea, huyu mtu anaitwa Henoko alianza kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alianza kutembea na Mungu? Kwa sababu baada ya kumzaa yule mtoto, Mungu alianza kumshape, Mungu alianza kumtengenezea mazingira mengine, akaanza upya hatua ya kwanza ya kutembea na Mungu. Sasa watu wengi ambao wanapotosha watu, wao wanaamini Mungu alishuka duniani wakatembea pamoja na Henoko namna hii, kiasi kwamba kama Henoko alikuwa akipita Mafinga mjini, basi walikuwa wakimwona Henoko na Mungu. Ndivyo watu wengine wanavyoamini hivyo. Lakini nataka nikwambie kwamba kutembea na Mungu ni kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuna faida za kutembea na Mungu. Kuna faida za kuanza kushirikiana na Mungu kwenye mambo yako. Na nataka ujue kabisa kwamba ili uanze kutembea na Mungu ni lazima ufahamu mambo mengi ya msingi, sio machache. Mambo mengi ya msingi. Jana nimekufundisha kwa habari ya nguvu ya nini? Ya ufahamu. Si ndio?
Amen.
Sasa hauwezi kutembea na Mungu kama kwenye ufahamu hauko vizuri. Ni lazima uwe na ufahamu mzuri ili uweze kutembea na nani? Na Mungu. Sasa Henoko anatushangaza jambo moja. Ameishi miaka 65 bila Mungu. Lakini kuanzia mwaka wa 65 kuendelea akaanza kutembea na Mungu. Kuna mambo makubwa mengi ambayo yametendeka hatujaambiwa. Kiasi kwamba waliona kwamba wakiandika kwenye Biblia watu wanaweza kukata tamaa wakaona mimi siwezi kufikia viwango. Kwa hiyo mengine yakaondolewa yakabakishwa tu machache sana ya kukupa mwanga. Lakini mwisho wa siku Mungu hakuruhusu Henoko aweze kufa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wawili ambao nitakueleza leo. Mungu aliwapenda sana. Na baada ya Mungu kuwapenda sana, hakuruhusu hao watu waonje mauti. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu akiwapenda sana, hata ruhusu corona iwapate. Kuna watu Mungu akiwapenda sana, hata ruhusu maskini wapate. Kwa sababu ya pendo la Mungu kwao, Mungu anaanza kuwatengeneza tofauti na watu wengine. Watu wanashangaa, mbona huyu ni kama mimi tu? Tofauti yake yeye na mimi ni nini? Tofauti ni moja tu, ni kwamba yeye amependwa na nani? Na Mungu.
Amen. Amen.
Elia alitembea na Mungu kwa miaka mingi sana. Si ndio?
Amen.
Elia alionja mauti? Hakuonja mauti.
Amen.
Elia alipaa. Si ndio?
Amen.
Kuna mtu mwingine anaitwa Yona. Yesu alimpenda sana. Biblia inasema Yesu akampenda sana Yona. Yohana, sio Yona, Yohana. Si ndio? Akampenda sana Yohana. Kiasi kwamba akamuuliza Petro siku moja, wajuaje je kama nataka huyu mtu aishi mpaka atakaporudi tena? Maanake kuna sifa moja ya upendo. Mtu ambaye amependwa na Mungu, Mungu anamfanyia vitu tofauti na watu wengine.
Amen. Amen.
Lazima afanye tofauti kwa sababu ya pendo alilonalo kwa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka nikwambie jambo moja.
Amen, amen. Amen.
Mungu anataka uanze kutembea naye ili akupende, ili akufanye tofauti, ili uanze kuona vitu ambavyo wengine hawezi kuona kwa sababu ya pendo la Mungu kwako.
Amen. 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 Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Na bahati niko ugenini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu Anakupenda, uwe na uhakika.
Amen.
Kuna mfumo mpya na kuandalia wa tofauti. Kuna jambo jipya analifanya la tofauti. Wengine wanaweza wasielewe mpaka wakakuuliza wewe unafanya fanyaje, alafu hata wewe mwenyewe haujui, kwa sababu umependwa na Mungu. Maanake Mungu akikupenda hahitaji watu wengine waelezee kwa nini amekupenda.
Amen.
Inawezekana unafanya dhambi zaidi, inawezekana wewe haumjui hata Mungu vizuri, lakini kwa sababu ya moyo wako tu kumpenda Mungu, Mungu anaachilia pendo lake.
Amen. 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 Amen.
Wewe na uhakika maisha yako yatakuwa tofauti sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuanzie hapo leo. Fungua kitabu chako kwenye Mithali 7:8 mpaka 9.
Mithali 7 8 mpaka 9.
8 mpaka 9.
Nitasoma.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, akipita njiani karibu na pembe yake, akiishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi.
Naam. Ndio. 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 No, sorry. Ni Mhubiri.
Yes.
Samahani, unaweza wewe unaandika rekebisha. Ni Mhubiri 7.
Mhubiri 7 8 mpaka 9.
8 mpaka 9. Oh yes.
Nitasoma.
Ndio. Rekebisha unaandika Mhubiri 7 8 mpaka 9.
Nitasoma.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
Naam. Oh yes. Ndio.
Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu.
Ndio. Hiyo ni mwisho ni 9 eh?
Amen.
Oh yes.
Yes.
Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Si ndio?
Amen.
Jamani, si ndio Biblia imesema hivi?
Amen.
Natamani ukianza kuandika unisikilize ili tuende vizuri. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Nini maana yake? Katika kutembea na Mungu, kwa sababu nataka nikufundishe kwa habari ya kutembea na Mungu. Katika kutembea na Mungu, Mungu haangalii maisha yako ya nyuma.
Mm.
Mungu haangalii ulikoanzia.
Amen.
Mungu haangalii ulipita kwenye kitu gani.
Amen.
Haangalii uovu uliotenda mwanzoni.
Amen.
Mungu anaangalia kuanzia pale unaposema, kuanzia leo naanza kutembea na wewe.
Amen.
Hata kama kuna makosa mengi nyuma, Mungu anasamehe, Mungu anasahau. Unaanza hatua mpya na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana kuna maneno yamenenwa huko nyuma kwa habari yako wewe, kwamba wewe ni mtu wa kushindwa tu, hautafanikiwa, hautaolewa, hautapata watoto au hautaziona baraka za Mungu.
Amen. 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 Amen.
Hayo ni maneno ya kabla, lakini mara baada ya kusema kuanzia leo natembea na Mungu, yote ya nyuma Mungu anayafuta.
Amen. Oh yes.
Unaanza hatua ya kwanza.
Amen.
Heri mwisho wa jambo kuliko heri, anasema heri kuliko mwanzo wake.
Heri mwisho wa neno mwanzo wake.
Kwa nini? Maana yake Mungu anaangalia unamaliza vipi, haangalii ulianzaje. Inawezekana ulianza vibaya, lakini katika jina la Yesu hautamaliza vibaya. Hautamaliza vibaya. Kama Mungu aishivyo, hautamaliza vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama walisema maneno gani, hayo ni maneno ya kabla. Mara baada ya Mungu kuja kwenye maisha yako, anabadilisha kila jambo. Unaanza hatua mpya, naye anaanza na wewe. Ulishindwa mwanzoni kwa sababu ulikuwa mwenyewe. Safari hautashindwa tena kwa sababu uko na Mungu mwenyewe. Yeye yuko na wewe. Hatua ya kwanza ya kwako, ya pili yuko na yeye. Ulianza mwenyewe, sasa uko na Mungu mwenyewe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa nini Biblia inasema heri mwisho wa jambo?
Amen.
Mwanzo unaweza ukawa mbaya, pengine kwa sababu ufahamu ulikuwa hauko vizuri, lakini jana umepata ufahamu mpya. Jana umepata ufahamu mwingine kwamba akili yako inatakiwa imwaze Mungu, maisha yako yanatakiwa yamwaze Mungu, akili yako inatafakari Mungu wakati wote. Tayari huo ni mwanzo mpya. Leo unasema Baba, kwa sababu ya ujinga wangu wa zamani naomba tu nisamehe. Kumbe nilitembea vibaya na wewe kwa sababu sikujua, ila kuanzia leo kila jambo nitakalolifanya ni lazima niwe na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu yoyote anayeweza kuamua hatima ya mtu. Mtu mwenye uwezo wa kuamua hatima ya mtu ni Mungu mwenyewe. Kwa sababu mimi, wewe sio wa kwangu mimi, hata kama niwe na hela kukuzidi, lakini sina uwezo wa kutengeneza. Hata kama una kichwa kibaya, hata kama una sura ni mbaya, siwezi kutengeneza. Yupo aliyekutengeneza. Lakini cha ajabu ni kwamba aliyekutengeneza hakuwahi kuwaza wewe kushindwa, hakuwahi kuwaza wewe kuishia njiani.
Amen.
Yeye alianza kazi nzuri ndani yako ataitimiza wakati wowote.
Amen. Amen.
Usijalishwe na mazingira, hata kama hauoni mpenyo leo, nakuambia katika jina la Yesu, mpenyo upo kuanzia leo.
Amen. Amen. Amen.
Kuanzia leo.
Amen.
Katika jina la Yesu. Hata kama ndoa yako iko vizuri, ilikuwa ni kabla ya jana, lakini kwa sababu leo imefika, nenda kafurahie ndoa yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Haya sio maneno ya kutia moyo mtu wa Mungu. Mimi Sikutii moyo na kueleza kile ambacho Mungu ametuma niseme kwamba utembee na yeye.
Amen.
Maana yake ukishatembea na Mungu, kama ndoa ina shida, maana yake Mungu hatakubali kukaa kwenye shida. Kwa sababu kama natembea na Mungu na niko kwenye ndoa yangu, shida ya ndoa nikiipata, maana yake naye anaipata.
Amen. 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 Amen.
Ukitembea na Mungu anaondoa shida zote.
Amen.
Unatembea kama mtoto wa mfalme.
Amen. Amen.
Hauwezi kukwama tena.
Amen.
Hauwezi kukwama tena.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hauwezi kukwama tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Nataka mtu wa Mungu fahamu yafuatayo. Ili uanze kutembea na Mungu, kuna vitu lazima nikwambie nikusaidie. Jambo la kwanza, andika. Andika mambo muhimu unapoamua kutembea na Mungu. Mambo muhimu unapoamua kutembea na Mungu. Jambo la kwanza, unapoamua kutembea na Mungu, ni lazima ufahamu kwamba mwisho wa maisha yako ni muhimu sana kuliko mwanzo wake. Mwisho wa maisha yako ni muhimu sana kuliko mwanzo wake. Unaweza ukawa umeanza vibaya, ni kweli, wala sio shida. Unaweza ukawa umejaribu biashara nyingi zimeshindikana, wala usiogope. Unaweza ukawa umefanya kila namna ambayo unaweza, lakini imeshindikana. Huo ulikuwa ni mwanzo, mwisho bado. Na kwa sababu Mungu amekupa hatua nyingine ya kuendelea kuishi, maana yake bado ule mwisho una uwezo wa kubadilisha. Sasa kwa sababu bado una nafasi ya kubadilisha ule mwisho, ni vema ukitambue mambo muhimu ili mwisho wake ukawe bora kuliko mwanzo wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo andika hiyo point kwamba mwisho wa maisha yako ni bora sana kuliko mwanzo wake.
Amen.
Kwa nini mwanzo? Kwa nini mwisho ni bora? Kwa sababu kwenye mwisho una uwezo wa kurekebisha, kwa sababu bado hujafikia. Lakini ulikotoka umeshatoka tayari. Hawezi kurudi nyuma ukafuta. Inawezekana jana ulikosea makosa mengi sana, au ulimkosea Mungu sana. Hauna nafasi ya kurudi tena nyuma ukafuta yale makosa. Lakini una uwezo wa kujirekebisha leo, kesho usiarudie tena. Tabia ya kujihukumu ni kwa mtu ambaye hamjui Mungu ni nani. Lakini mtu ambaye anamjua Mungu ni nani, hana sababu ya kujihukumu.
Amen.
Wala usijihukumu kwa chochote, wala usijihesabie maovu, kwa sababu haya ni mambo ya jana na juzi.
Amen.
Unauanza mwanzo mpya. Na huu mwanzo unaoanza leo ni wa kutembea na Mungu. Na kwa sababu kutembea na Mungu una uhakika mafanikio ni sehemu ya maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kwamba mwisho wa maisha yako wewe ni muhimu sana kuliko mwanzo wa maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Kwanza 20:11 unaweza ukanisomea? Wafalme wa Kwanza, andika kwenye pointi hiyo, Wafalme wa Kwanza 20:11.
Mfalme wa Kwanza 20:11.
Ndio.
Nitasoma.
Naam.
Neno la Mungu linasema, mfalme wa Israeli akajibu akasema, mwambieni avaaye asijisifu kama avuaye.
Akajibu. Ndio.
Amen.
Unasikia neno eh? Mwambieni avaaye asijisifu kama avuaye.
Avuaye.
Naombeni mniambie watu wa Mungu, anayevua na anayevaa, yupi anaweza kaelezea alivyopendeza?
Aliyevua.
Anayevaa na anayevua, yupi anaweza kaelezea alivyopendeza? Anayevua na anayevaa, yupi anaweza kaelezea alivyopendeza?
Anayevua.
Anayevua. Ngoja tuone wanaosema anayevua. Kuna watu wawili, watatu, wanne na watu wanne hapa. Mnasema anayevua. Aha. Anayevaa tuone mikono juu, anayevua. Mama, mbona haupo wote? Anayevaa tuna moja, tuna mbili, tuna tatu, tuna nne, tuna tatu, tuna sita. Good. Sasa jamani, mimi hapa nimevaa sijavaa? Mmeniona nilipopendeza, mjaniona? Sasa nikivua hapa sinaweza mkaelezea kwamba mtumishi alikuwa amependeza hivi.
Alikuwa amependeza hivi.
Alikuwa amependeza hivi, si ndio? Sasa anayevaa mtamuelezaje wakati bado hajavaa?
Kati hajavaa.
Hebu sema kidogo, yani mimi. Sema yani mimi.
Yaani mimi.
Unajisema kidogo mwenyewe, unasema nimekosea. Biblia inasema anayevua, anayevaa asijisifu kama anayevua. Anayevaa anaanza kuvaa, mwenzake alishavaa, mwenzake alishamaliza kuvaa, alishajiona alivyopendeza. Kwa hiyo inawezekana anaivua kwa sababu ni ndogo, lakini alishavaa tayari. Wewe unayevaa usijisifu kama anayevua. Maana yake ni kwamba yule ambaye alikuwa majana asimcheke mwenzake kwa sababu hajui kesho yake itakuwaje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi kumcheka mwenzako wakati hujui kesho yake itakuwaje. Inawezekana yule ambaye unamcheka kesho akawa na hatima kubwa.
Oh yes.
Ndio maana tunasema hivi, anayevaa asijisifu kama anayevua. Maana anayevua ameshafika tayari, amesafiri tayari, amerudi sasa anavua.
Amen.
Wewe unaanza kuvaa, huwezi kujisifia. Maana yake nini? Maana yake wewe mtu wa Mungu usiogopeshwe na yaliyopita. Hayo ni ya mambo ya zamani.
Amen. Amen.
Wewe ni mtu mpya. Wewe ni mtu mpya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Yes.
Twende Isaya 43.
Isaya 43.
Isaya 43:18. Isaya 43:18.
Isaya
43:18.
43 mstari wa 18.
Oh yes.
Nitasoma. Neno la Mungu linasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza Wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Naam, naam. Ndio. Ndiyo.
Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa?
Wow.
Nitafanya njia hata jangwani.
Hebu rudia mwanzoni mwanangu hapo. Hebu peleka utamu hapo.
Amen. Nitasoma.
Sikiliza watu wa Mungu vizuri. Hili ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe anazungumza.
Amen.
Anakuambia wewe uko hapa.
Amen.
Na ili upokee, sio usikize kama hadithi.
Amen.
Unasikiliza unaingia kwenye moyo wako.
Oh yes.
Unasema hili ni la kwangu. Kuanzia leo naliishi. Na ukitoka hapo ukienda kuomba, unamwambia Mungu kama ulivyosema kwenye Isaya 43.
Oh yes.
Nisiyakumbuke mambo ya zamani.
Reso yata.
Utatenda neno jipya. Nami nalipokea neno jipya leo. Unaishi hapo hapo mpaka neno jipya linatokea.
Amen, amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya. Na niliwaeleza jana jambo moja kwamba njia mojawapo ya kupokea jambo lako ni kulikiri wakati wote.
Amen, amen. Yes. Eh.
Usiache kukiri mpaka uone limetendeka. Kwa hiyo Isaya anasema hivi, msiyakumbuke mambo ya zamani.
Oh yes.
Kwa nini? Mambo ya zamani yanaumiza moyo, mambo ya zamani yanachosha, mambo ya zamani yanakatisha tamaa, mambo ya zamani mara zote yanaweza kukukatisha tamaa, lakini jambo jipya ni jema, mtu wa Mungu, ni jema, mtu wa Mungu.
Oh yes. Oh yes. Amen. Amen. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen.
Kesho utacheka kuliko jana, kwa sababu Bwana yuko ndani yako na unaanza kutembea na yeye.
Amen, amen. Oh yes.
Haya magonjwa unayoyasikia hayatakupata kwa jina la Yesu, hayatakupata kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Hivyo ndivyo Mungu anavyosema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ungejua watu wa Mungu, si tunaona ni neno la Mungu. Unalisoma linaingia kwenye damu yako.
Mm.
Unaliambia wewe ni wa kwangu. Kama Mungu alivyosema, mimi sitaugua, nami nakataa kuugua katika jina la Yesu. Nakataa kuishiwa katika jina la Yesu.
Amen, amen.
Pesa ni haki yangu, pesa ni haki yangu, pesa ni haki yangu.
Amen, amen. Amen. Amen.
Unaishi hapo.
Oh yes.
Hey! Ha!
Hey.
Nisomee Isaya.
Isaya 43 mstari wa 18. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani.
Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msitafakari. Subiri, subiri. Kwa hiyo kumbe kuyakumbuka ni dhambi.
Mm.
Maana kama Mungu akisema usiyakumbuke mambo ya zamani, daktari alikwambia una ugonjwa fulani, usikumbuke.
Mm. Amen.
Daktari alisema una ugonjwa fulani, sahau.
Amen.
Walikwambia ile kazi utapata, sahau.
Amen.
Walikwambia biashara haifai, sahau.
Amen.
Usiyakumbuke mambo ya zamani, lakini sio kukumbuka tu, usiyatafakari kabisa.
Amen.
Maanake jambo la zamani likija, funika akili yako, usiwaze kabisa, muone Mungu tu, kwa sababu yeye anaanza mwanzo mpya.
Amen. Amen. Yes. Amen, amen.
Kama Enoka alianza kutembea na Mungu, nao unatembea na Mungu leo.
Amen, amen. Amen.
Ah, rabosaka. Hey!
Ah, yeah, yeah, yeah.
Injili tulai naisikia ndani yangu.
Hallelujah. Amen, amen.
Neno la Mungu linasema usiyakumbuke mambo ya zamani wala usitafakari.
Amen, amen. Mm.
Mungu anafahamu mambo ya zamani yanaumiza, mambo ya zamani yanakatisha tamaa.
Mm. Amen.
Inawezekana mambo ya zamani uliambiwa mwanao yuko hivi, mtoto wako yuko hivi, biashara yako iko hivi, mambo yako yako hivi, afya yako iko hivi, yakaingia kwenye akili yako, ukaanza kuyatafakari, ukaanza kuyawaza, ukanyong'onyea.
Mm. Mm. Mm.
Haukukutana na Mungu. Lakini leo nakwambia Biblia inasema usiyakumbuke mambo ya zamani wala usiyatafakari.
Amen. Amen. Amen.
Kwa nini? Endelea hapo sasa.
Anasema tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka.
Okay. Okay.
Je, hamtalijua sasa?
Subiri hapo. Kwa nini Mungu anasema atatenda neno jipya?
Amen.
Maana ni kwamba yale ya zamani ambayo yashatenda hayakuwa na nguvu ya kuziba vinywa vya maadui zako.
Mm. Mm.
Hali yale ambayo alitenda mwanzoni yalikuwa ni ya kawaida.
Mm.
Sasa anakuambia usiyakumbuke yale ya zamani wala usitafakari.
Mm.
Kuna jipya nalifanya. Hili jipya hata maadui zako utalijua tu.
Amen.
Watasikia tu kwamba yule tulisema habarikiwi amebarikiwa leo.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Yule tulisema kwamba anaumwa ni mzima leo. Yule tulisema kwamba hawezi kuolewa kaolewa leo.
Amen. Amen.
Yule tulisema kwamba hawezi kufanikiwa kafanikiwa leo.
Amen.
Hilo ndio neno jipya Mungu anafanya kwako.
Amen. Amen.
Inategemea na vile ambavyo unajiandaa wewe mwenyewe.
Amen. Amen.
Haya maneno ambayo nakwambia mtu wa Mungu, yaishi, yaishi kwenye maombi.
Mm.
Mwambie Mungu umeshasema, mimi nabaki na hapa tu kwamba nitatulia hapa, nisiyakumbuke mambo ya zamani wala nisitafakari. Kuna jambo jipya unaenda kulitenda, niko hapa, naomba ulitende hilo jambo jipya. Ukitembea jambo jipya, ukitoka jambo jipya, ukirudi jambo jipya, unaimba jambo jipya kwenye afya, jambo jipya kwenye biashara, jambo jipya kwenye ndoa, jambo jipya kwenye kila sehemu.
Amen. Oh, yes.
Unamuona Mungu mzima mzima.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hagai 2:9.
Hagai 2:9.
2:9. Oh yes.
Nitasoma. Neno la Mungu linasema, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza.
Ndio. Oh yes.
Amen.
Nasikia neno la mtu wa Mungu. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa wale wa wapi? Wa kwanza.
Wa kwanza.
Kumbuka umeambiwaje? Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake.
Oh yes. Amen.
Hapo anasema hivi, utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa nini?
Kwanza.
Amen.
Okay, inategemea biashara yako imeweza na mtaji wa shilingi ngapi? 50,000.
Mm.
Hautamaliza na 50,000. Ndivyo Biblia inavyosema.
Amen. Amen.
Ulianzaje? Nianze vibaya vibaya. Hautamaliza vibaya vibaya.
Amen.
Kwa sababu Mungu amesema hivi, ni ahadi amesema.
Amen. Mm.
Utukufu wa mwisho ni lazima uwe mkubwa.
Mm. Amen.
Unachotakiwa ni kukaa tu kwenye foleni yako pale.
Mm. Mm.
Kwamba mimi Mungu anakung'ang'ana wewe.
Yes.
Sikuachi wewe hata iweje.
Amen.
Vita ikija, dhoruba ikija, mimi nang'ang'ana na wewe.
Amen. Amen.
Kama nikufa nife nikiwa na wewe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siwezi kuruhusu adui akanichukua. Mtu mmoja alinifurahisha sana.
Yes.
Mtu mmoja anaitwa Sauli.
Eh.
Sauli akatembea na Mungu kwa viwango vyake. Ikafika hatua Sauli akataka kuuawa. Akamwambia wanangu, ikafika hatua nimezidiwa sana. Kuliko maadui waniteke, nikatoe siri za kifalme.
Mm. Mm.
Bora mnimalizie, bora mniue.
Mm.
Na nataka nilinde ufalme huu wa Mungu alionipa.
Mm.
Kuliko mimi nikatekwe na Wafilisti, nitekwe na maadui, nitoe siri za kimungu.
Oh yes.
Ni bora mniue.
Amen.
Maanake Sauli alikubali kuweka maisha yake rehani kuliko kumkosea Mungu.
Mm. Oh yes.
Mtu wa Mungu anakuambia jambo hili. Ukitaka kwenda na Mungu mbali, hakikisha katika hali zozote zile unang'ang'ana naye.
Mm. Amen.
Unang'ang'ana naye.
Amen.
Mtu mmoja akasema sikuachi Yesu hata iweje.
Amen. Mm.
Ije dhoruba, ije vita yoyote, sitakuacha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wakati nakuja mara ya kwanza tulisoma kitabu cha Zaburi 91:14.
Mm.
Anasema kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa.
Amen. Mm.
Si ndio?
Amen.
Alafu anasema nitakuwa pamoja naye taabuni.
Mm.
Maana kwenye hiyo vita tutakopita uko na Mungu. Na jambo la kushangaza ni kwamba Mungu hajawahi kupoteza vita hata moja.
Mm. Amen.
Mungu hajawahi kuanzisha vita akapigwa.
Mm.
Hajawahi kutokea. Kwa kama uko na Mungu kwenye hiyo vita yako, iwe ni vita ya kibiashara, iwe ni vita ya kiafya, iwe ni vita ya ndoa, uwe na uhakika mwisho wa siku wewe ni mshindi tu.
Amen. Amen.
Kwani ni kwa sababu amesema hivi, hey, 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 yeah, ay, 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 ay.
Amen. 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 Amen.
Alisema utukufu wa nyumba hii wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza.
Yes. Hey. Amen. Amen.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Nakwambia leo saa hii, hata kama daktari anakuambia jambo lolote lile, ukitoka hapa nenda kapime uone.
Amen. Mm.
Ukipatwa na ugonjwa kabla sijaondoka, njoo na kulipia matibabu mimi mwenyewe.
Amen. Amen.
Na hakika na Mungu mwenyewe kwamba yeye amesema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Jambo la pili, kama ukiamua kutembea na Mungu, andika sasa, kama ukiamua kutembea na Mungu, uwe na utayari binafsi.
Mm.
Kutembea na Mungu ni utayari binafsi. Henoki aliamua, alitembea na Mungu mwenyewe miaka 65, lakini alipofikisha miaka 65 akasema hapana, sasa hapa naanza kutembea na Mungu.
Mm.
Hapa naanza kutembea na Mungu. Maana kutembea na Mungu ni maamuzi binafsi. Ni lazima uamue wewe mwenyewe.
Mm.
Usisubiri kwamba eti kwa sababu mume wangu anatembea na Mungu, acha mimi nitembee na Mungu. Hapana. Matembezi kati ya mtu na Mungu ni ya mtu mwenyewe.
Amen.
Uamue wewe mwenyewe. Kwa sababu kuna gharama utazilipa ukiwa unatembea na Mungu.
Amen.
Moja ya gharama ambazo utazilipa ni kwamba utasimama wakati mwingine, utateswa wakati mwingine, utatitwa wakati mwingine, ukubali kwa sababu unatembea na Mungu. Na ukiwa na hakika kwamba utukufu wa mwisho hautakuwa sawa na ule wa kwanza.
Amen. Mm.
Ni lazima uwe mkubwa kuliko ule wa kwanza kwa sababu umeamua kutembea na Mungu.
Amen. Amen.
Amen. Kwa kutembea na Mungu ni maamuzi binafsi.
Amen. Amen.
Usisubiri shemeji anasemaje, kwa sababu anayekuzuia kutembea na Mungu leo, kesho hutakuwa naye. Siku Mungu akikuuliza, nilikupa maisha duniani, uliyafanyia nini? Uliishishije? Hautakuwa na sababu yoyote. Hautasema mume wangu alinikatalia. Itakuwa ni jambo la ajabu sana.
Mm.
Hauwezi kumwambia Mungu eti mume wangu alinikatalia. Yaani Mungu aliyekupa pumzi ya uhai, aliyekupa afya njema, umwambie eti sikukuabudu wewe kwa sababu mume wangu alikuwa hataki. Mungu atakushangaa. Mungu atakushangaa. Mungu amekuamini.
Amen.
Haya maisha yalikuwa ni ya kwako, ni ya kwako wewe mwenyewe.
Yes, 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 yes.
Yaani Mungu mwenyewe amekuamini, amekupa maisha yako wewe.
Mm. Mm.
Alafu mwanaume anaingilia mahusiano yako wewe na Mungu, uchumba wako wewe na Mungu anauingilia.
Mm.
Hivi ni nani ambaye atakuwa tayari? Mimi nimemchumbia binti fulani, au mtu aje anitenganishe, hivi nitakuwa tayari?
Hapana.
Siwezi kuwa tayari. Kama nimempenda yule binti, niko tayari hata kupigana.
Amen.
Nilinde mahusiano yangu na binti yule.
Amen.
Sasa nani ambaye atakuwa tayari mahusiano yake na Mungu yaingiliwe hivi hivi?
Mm.
Takushangaa sana.
Mm.
Eti oh, mimi natamani sana kwenda kanisani, lakini mume wangu ananizuia. Ha? Mume wako anakuzuia? Mume wako ni nani? Anaweza kukupa afya ukiwa mgonjwa?
Mm.
Hawezi. Anaweza kukupa uzima ukiwa unaumwa? Hawezi. Ukikoma sehemu anaweza kusaidia? Hawezi. Nani anaweza kusaidia? Ni Mungu mwenyewe.
Amen. Amen.
Ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Kwa ni lazima uamue mwenyewe. Sema, akiniacha niache, nitabaki na Jehova.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu anataka watu majasiri.
Amen.
Mtu ambaye anasema hivi, Baba, nimechagua kuwa na wewe.
Mm.
Haijalishi ni kwenye mvua au ni kwenye jua.
Amen.
Nilichochagua ni kitu kimoja tu, niko na wewe. Ukinipitisha mahali popote, ili mradi niko na wewe, sitalalamika.
Mm.
Hautasikia nikilalamika. Kama ukiruhusu nipite kwenye mapito, niko na wewe, ni sawa kabisa.
Mm.
Hao ndio watu ambao Mungu anapendezwa nao.
Amen. Amen.
Haleluya. Kuna watu ambao tunawaita mashujaa wa Injili.
Amen. Mm.
Mashujaa wa Injili ni wale ambao walipigwa, waliburuzwa barabarani wakiwa uchi, walikatwa na misimeno mpaka misimeno ikakataa. Kuna mtu mmoja anaitwa Yohana.
Mm.
Huyu Yohana mimi nampenda sana.
Amen.
Yohana wakamchukua, wakamweka kwenye mafuta, wakamchemsha kwenye mafuta kwa sababu ya pendo lake na Mungu.
Amen. Amen. Mm. Mm.
Akasema ni bora nife.
Amen.
Ikashindikana kwenye kuungua.
Amen.
Hakufa yule mtu.
Mm.
Wakamchukua wakamkata mikono, afu akamtupa kwenye kisiwa cha nini?
Patmos.
Cha Patmo.
Amen.
Akiwa kule mikono ikaota upya.
Amen.
Anayependwa na Mungu hawezi kuishia njiani.
Amen.
Ah, mosaka ya baya.
Amen. Amen.
Angalia, mikono inaota upya. Maana Mungu anasema, mwanangu, kwa sababu ya pendo lako kwangu, umenipenda kiwango cha mwisho.
Amen. Amen. Amen.
Siwezi kuruhusu kuaibika.
Oh yes.
Mikono ikaota upya.
Amen.
Wakamkuta anaandika kitabu cha Ufunuo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Wametamka mabaya juu yako, usiogope. Wakirudi awamu nyingine, wanakukuta ukiwa na furaha mpya, wanakukuta ukiwa na maisha mengine, wanakukuta ukiwa na Mungu mwingine, kwa viwango vingine.
Amen. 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 Oh yes.
Umetembea naye namna hii.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu yoyote anatembea na Mungu, maisha yake lazima yawe tofauti.
Amen. Amen.
Hawezi kuwa na maisha sawa na watu wengine, haiwezekani.
Oh yes. Amen. Amen.
Angalia, unamchukua mtu, unaweka kwenye mafuta, unachochea.